Paul Wainaina amerejeshwa kama naibu chansela wa chuo kikuu cha Kenyatta baada ya kutatuliwa kwa mzozo uliosababisha kutimuliwa kwake. Takriban wanafunzi 100 waliojawa na furaha walimpokea kwenye lango kuu la shule hiyo.
Already the courts had actually pronounced themselves on the land. It is KU land. And therefore, we are going to work with the government, with the relevant official, with the Minister of Land, and try to see that justice is actually done.
Kurejeshwa kwake kunajiri baada ya baraza lililomfuta kazi kujiuzulu mapema wiki hii. Wainaina anasema mzozo huo ulihusisha takriban ekari 410 za ardhi ya chuo hicho ambacho serikali ilitaka ishughulikie ujenzi wa kitovu cha shirika la afya duniani. Amesema kuwa kuna utaratibu wa kisheria ambao serikali inahitaji kufanya ikiwa inahitaji kipande hicho.
There is a process. We are saying the process was not followed. We would like the process to be followed. Again, if you remember, 30 acres for such an institution, for us, we felt it is too much land.
Wainaina alisisitiza kuwa atahakikisha hospitali ya rufaa ya chuo hicho cha Kenyatta itakuwa chini ya usimamizi wa chuo hicho.
It is actually quite sad that we have actually been forced all this time to make do with a hospital that has totally no facilities. We go to hospital, there is nothing we learn. And as you know, this is a process that incubates us for the job market. You see, if we have a hospital that is poorly equipped, then we are having half-baked doctors. So this is a matter of urgency.
And we'll ensure that that hospital is brought back to Kenyatta University because it actually bears our name, it sits in our land, and it's called Kenyatta University. Comrades, power!
Wanafunzi pia hawakusazwa nyuma katika kusherehekea kurejea kwake. Wainaina hata hivyo ameapa kufanya kazi kwa bidii ili kuboresha chuo hicho. Kurejea kwa naibu chansela wa chuo kikuu cha Kenyatta Profesa Paul Wainaina kunatarajiwa kutoa mwamko mpya kufuatia utata uliokuwepo wa umiliki wa kipande cha ardhi cha chuo kikuu cha Kenyatta. Profesa Paul Wainaina anashikilia kwamba ana imani serikali ya Rais William Ruto itashirikiana naye ili kutatua suala hili na kutoa suluhu ya kudumu. Faith Anyula, K24 TV.